Huku janga la maambukizi ya virusi vya Corona likiwa linaendelea kusababisha wasiwasi mkubwa kote ulimwenguni, Sudani Kusini inakabiliwa na tatizo jingine la maambukizi makubwa ya ugonjwa wa surua. Mwaka jana zaidi ya watu 4700 waliathiriwa na ugonjwa huo kutokana na kiwango kidogo cha utoaji wa chanjo. Hadija Riami anaripoti zaidi.
Shejirina Moni anaishi mjini Juba. Watoto wake 9 wamefariki kutokana na magonjwa mbalimbali.
Wa kwanza alifariki akiwa na miezi 9, mwingine alifariki akiwa na umri wa miezi 10, mwingine alifariki wakati anatambaa kiasi cha miezi 3.
Mamilioni ya watoto nchini Sudan Kusini hawapati chanjo zinazohitajika. Hivi sasa nchi inajitahidi na mlipuko wa surua ambao haukutegemewa ukiwa na zaidi ya kesi 4700 zilizothibitishwa na vifo 26 tangu mwezi Januari. Mwezi Februari, kampeni ya chanjo ya nchi nzima ilizinduliwa hapo kwenye hospitali pekee ya watoto katika nchi nzima. Kampeni inalenga kuwafikia watoto milioni 2.5 ifikapo mwezi April. Sababu moja kwa nini chanjo kwa watoto iko katika kasi ya polepole ni kwa sababu chanjo lazima zishughulikiwe vizuri, ikiwemo kuzihifadhi katika viwango bora vya joto ili ziweze kutumika. Dr. Felix Nyungura, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya watoto ya Al-Shabah, anasema
We are able to keep these things.
Tumeweza kuweka mambo haya kwenye viwango sahihi hapa hospitali. Hilo ni jambo muhimu sana.
UNICEF imetoa jokofu maalum linalotumia umeme wa jua. Taasisi inasaidia kurejesha kile kinachojulikana katika misingi ya huduma za afya kama mfumo wa kuziweka ziwe baridi hizo chanjo, ambao ulivurugika kwa kiasi kikubwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka mwaka 2013. Hata washirika binafsi kama Continental Medical Supplies wanahusika kuhakikisha dawa za kuokoa maisha bado zinafanya kazi katika kila hatua katika mfumo wa kuziweka katika barafu. Sababu nyingine kwa nini chanjo bado iko kwa kiwango cha chini ni kwa sababu watu hawajulishwi na kuelimishwa.
Sometimes I knock the doors.
Nitagonga kwenye mlango. Habari, tunatoa chanjo. Kwa nini hamfiki? Watasema nina shughuli nyingi. Nawajibu, unaweza kunipa watoto, nitawarejesha baadaye. Watasema sawa.
Juhudi zinalipa. Hadi hivi sasa kampeni ya chanjo imefikia zaidi ya watoto milioni 1 wakiwemo Washejirina. Khadija Riami, VOA, Washington.